Unasikia Kiswahili lakini kweli niwache. Baada ya kufungulia biashara ya kwanza akakula, nikafungua ya pili nikakula. Look at the message I'm being read to. Mpaka you excuse me, listen to me. Look at me, my friend, look at me.
Tulia.
Go zoom wale. Yeye inakaa wanatoka choche majioni. Isikae so obvious. Ukiwa zoom unajifanya tu uangalie. Otherwise ukitusiwa sichukui hiyo lawama. Kuna Wakenya roho chafu. Yani roho chafu. Are you recording me? Hey you there, are you recording me? Tatu niko una record away. Wasi notice. Wasi notice what you notice. Kanairo ni kugongewa. Sijui Kakamega ni kufanyiwa nini. Lakini bado mna suffer one in one. Ni aje mzito?
Poa sana,
Mmebonyeza subscription ama hamna habari?
Subscription
Kusubscribe eh. Leni sana, mko poa?
gani? Unajua siku hizi masubscription ni mingi sana.
Hamjui sura ka hamjui sura kama hii.
Sasa unajua unaweza
Kakamega hamjaiona pale.
eh? Ai, hapana.
Kwani hamjui?
Kuona ni
Ni hamsupport hata ndugu yenu bana. Na ni hapa hapa tu nilimake it, ni sura inajulikana Kenya nzima tu.
Sasa
Madamu hujaiona hata pale TikTok.
sasa maybe maybe ujieleze.
Acha nikuonyeshe ndio nijieleze.
Lakini unajua tena
Acha nikuonyeshe ndio nijieleze.
eh, for sure.
Acha niwaonyeshe kwa simu. Ai, siwezi wadanganya. Hiyo hata singesimama hapa.
Hebu tuangalie tu. Le-
Mm.
Ni kuangalia tu, acha niwaonyeshe.
Msikize. Twende.
Mnafika town?
Ni anaingia tao kuchelewa kidogo tu.
Okay.
Masaa kurush time.
Kelele inaeleweka. Acha mimi niwaonyeshe. Unajua si usema sisi ni mahustlers.
Mm.
Nipata hustler mwenzako
Mm.
tu unampatia ka idea kako, watu wanasaidiana, huwezi jua tutasaidiana wapi ama mtanisaidia wapi, si ndio kweli?
Kweli, lakini sasa unajua watu wengine ni wakora. Sasa ukora unajua nafanya hata
Basi ndio maana naanza na hii registration one. Unasikia kitu kama
COMRADES FLAVOUR. Ah, hii imeisikia.
unasikia kitu kama hii?
Mhm.
Si ni ile sasa tukwangi Kakamega, lakini tumetoka Nairobi tukasema acha tuwatembelee huku hivi.
Yeah, yeah. Hii naijua. Hata watu nafuatilia fuatilia eh.
Unaijua vizuri, hiyo ni sisi ama hatukai ama ni miwani ndio nikitoa kidogo hii miwani nikitoa mm.
Ukitoa mnafanana.
Mnafanana.
Eh.
Hii ni mimi niliitwa wito nikuje Kakamega County, nikaambia watu wangu sitachelewa because unajua au ni wanaitwa aje, nyinyi ndio mmeniandika kazi, nisipokuja nitakosa kazi, nikikosa kazi nitakosa unga.
Mbona Mm, okay.
So nikasema acha nikuje, na niko hapa kaunti, kaunti ya warembo, kaunti ya chakula, kaunti hata sijui kama huku mnasikianga njaa.
Yeah.
Ni kaunti kila mtu ako tu na furaha.
Eh.
Unakuanga na huzuni huku Kakamega kweli?
Ah, rare, rare, si rahisi.
But it's a good county. Na mimi nimefurahia furahia watu ni watulivu. Na pia siwezi wasimamisha hivi na mkose kusubscribe. Mimi napenda subscription mbaya sana.
Kweli.
Mimi nikiona mtu mimi ni kama mwanasiasa.
Mm.
When I see numbers, I see subscribers. The more the subscribers, the more I'm relevant on the ground.
Very right.
Sitaki kupotea kwa ground.
Eh.
Na ndo hata hotspot natembea nayo juu najua kila mtu semanga wameacha wifi kwa nyumba.
Eh.
Hotspot iko on tafadhali. Fikeni tu YouTube saa hizi tu man.
Mm.
Usubscribe COMRADES FLAVOUR. Ndio next time hata nikikuja Kakamega nakuja na watafuta.
Mhm.
Niulize Mr. na Mrs. Ni jina gani wanakutambua nayo kwa ground?
Natambua kama jina la George.
So Mr. and Mrs. ama si wako huyu.
Ni wangu huyo, ndio mke wangu tunaishi naye.
Ndio unaweza kuwa wewe unatembea na bibi ya mtu, ndugu yangu, tuletee shida.
Ah, ah, ndio tunaishi naye.
Ni wako wako.
Eh, ni wangu tunaishi naye.
Oh, ni wako tu wa kuishi na yeye ama ni bibi?
Ni wangu, mke wangu.
Subscribe. Oh, wifi iko on man. Mnaweza sahau. Nataka tukipiga story mna subscribe. Na mimi pia niwaambie nimewaletea nini hapa Kakamega. Si ati nimekuja mkono mtupu.
Mm.
Hata mkono mtupu haulambi.
Kweli.
Mbona yangu ndio nilete ilambu? Sitaki.
Ni kweli. Yako ni gani Stephen?
Steve on only me 14 small letters no space only me 14 14. Imekubali?
Eh, bana.
Enda hapo sasa YouTube. COMRADES FLAVOUR, the only flavor in the city. Kuna mshaiona flavor tamu kuliko hii?
Ndio tunataka tuone.
Hapana.
Ai, mami hapa hapo hapo utakuwa addicted. Utakuwa unasema basi, mbona sikuwa najua hizi mapema.
Comrades, ukienda tu COM wanaijua COM.
Comrades Flavor.
So unaona tu ya kwanza.
Comrades Flavor.
Ya kwanza. Unaona subscribers ni wangapi?
20.
Subscribers, ama hiyo ni videos. Subscribers hapo juu 525.
525.
Okay. Na natoka hapa Kakamega kama tuko 1 million. Si mko na numbers Kakamega?
Mm.
Siwezi kutana na nyinyi, lazima mwambie pia marafiki zenu wa subscribe. Umeipata?
Sawa, nimeipata. Tumesha subscribe.
Umeifinya subscribe.
Mm. Yeah.
So mimi ni ilikuwa safari ndio day 2 yangu hapa Kakamega.
Mm. Sawa, karibu.
Nimeipenda sana. Kabla mwende, tulieni tu niwapange. Unajua mwezi subscribe ni waache hivi.
Na.
Naweza hata kasirika niseme nawatolea lunch pale mnaenda. Pige lunch. Ama mlishakula lunch?
Ah, tushakula kwa nyumba.
Chakula kwa nyumba.
Sapa naweza kasirika supper. Mkule town pia.
Nashukuru.
Leo ni holiday. Na sisi kwa hii channel ya holiday huachi watu hivyo. Sisi waacha tu formless hivyo na leo ni holiday.
Ni kweli. Mm.
Na leo watu wanasherekea holiday. Si holiday, sijui unataka kufanyia mama mambo gani, mimi nikusaidia hapa.
Mambo mengi sana nataka kumfanyia.
Anatamani mambo gani?
Mambo mengi sana nataka kumfanyia mpaka afurahie.
Na kwa hii estate kila mtu mnatembeanga tu wawili wawili, mnatoka wapi? Eh?
Kristo ni ya wale wapendana.
Eh? Hapa ndio watu wapenda nao upita kabisa.
Eh, ile siku wapendana nao hapa vizuri.
Mkuu, mmesubscribe ama hamna habari? Ai, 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 ai. Mbona huyu anasema tu chorea chorea kwa nini? Fika hapo Comrades Flavor, sawa? Bro, subscribe lakini nakukujia kesho, nishajua base yako. Kesho nakukujia. Huu ndo wako for now. It's not a bad thing. It's understandable. Na mbona unaangalia wa mwingine wewe bwana? Uko na tama, uko na mmoja bado na eh? Ameshikana asiana subscribe bana. Kwani watu wananiogopa? Kwani nakaa mbaya sana ama nakaa naogopesha?
Unajua sasa
Nimependa hii estate sana.
Kwa nini unatuogopa hivi?
So, eh?
Kwa nini unatuogopa?
Okay, ni mara mingi unajua kazi mimi hufanya lazima maybe wanajua juu niko kwa TV. Sura unajua iko kwa TV mara mingi. So niko kwa TV pia mambo zangu za TV napenda pia kuulizanga watu maswali za ukweli zenye nitauliza. Hiyo ndo wanaogopa. Because unaweza pata mtu ako na bibi ya mtu. Ndio anaweza kuwa ako na ataonekana kwa TV na girlfriend ya mtu. So unajua kuna maswali kana naulizanga mwanaume.
kwa ndio maana sisi hatuna haya, tumesimama.
Na kuna maswali naulizanga mwanaume, uko serious na yeye?
Mm.
Juu saa zingine pia unaenjoy mtu. Si hata huwezi furahia kama mtu anakuenjoy. Na nimeona wanaume wengi unapata ma side chicks wanatembea na kwa barabara, wale main wameficha nyumbani.
Mm.
So ukiona hata huyo unaona tu, hata huyo unaona tu hawa bado wanapimana pimana na mapenzi hapa. Hapa kuna mtoto ama bado haiko?
Mm.
Sasa
Kuna watoto
kwani Waluya lazima tu muweke kitu ndani bana? Hakuna. Na pia hata mtoto, watoto wangapi?
tulibarikiwa, tunashukuru Mungu. Ni watoto wawili.
Ai. Ma- Sijui kwa Kiluya congratulations wanasema aje?
Sema orio muno.
Hey, urie muno.
Eh? Eh.
Nani ya?
Eh?
Hati asante, acha tu ikue tu urie muno.
Eh.
Kazi safi.
Eh.
Umesema mwe. Lakini hujampiga chenga. Unajua pia Nairobi si uchezwa chenga. Si tunatoka Nairobi lakini mambo ya Nairobi kidogo.
Nine.
Mm.
Wanasema Nairobi ni bedroom ndogo ama bedroom kubwa.
Kweli. Mm.
Uende uende hivi. Sijui ni huyu ni wa ex wa nani, girlfriend wa nani, crush wa nani, yani vitu tu. Lakini nilikuuliza swali. Nataka kutreat mama leo kwa jina yetu. Hii itakuwa sponsor na Comrades Flavor. Tuwezi itwa the only flavor in the city na mama sema kitu nataka. Hii ni wewe unasema, si mwanaume anaweza kula ngubo lakini atakula na wewe, atakula na wewe. Sema unachotaka. Sema unachotaka na utapenda hii channel. Ushaona channel tu anakuja kwa barabara unatolewa tu ka off. Si wale wameogopa off wangekula. Sasa wewe juu umejiamini. Wewe ndio wanaita mwanamke bomba. Yule jasusi.
Nipeleke Diani.
Tuseme hapa town, we town Diani, Diani ni bibi ya mwanaume.
Town.
Wewe ukiacha tena bibi yako hapo upelekee Diani si unaona kuna vitu sasa ni mzee anafanya.
Nataka simu ingine.
Ukifanyiwa na mwanaume mwingine utalimiwa shamba ndugu yangu. Nimesema kitu ufanye town saa hizi.
Sahi. Ka shopping tu kasapu basi.
Hmm?
Shopping kasapu.
Mbona unasema na uoga?
Ka shopping kasapu.
Ka shopping ka sapa.
Eh.
Hiyo ni shopping na sapa ma inamaanisha.
Sapa basi.
Osa.
Yeah.
Sema dina.
Eh, asante Dina.
Okay.
Dina, dina.
Kwani bado unataka ununue huku uende upike na unatolewa kitu? Ama hii kupika uko addicted kupika sana. Lazima upike ndio usikie vizuri.
Anajua kupika, ni Mluya.
Uko na watoto wawili, first born yao
Wawili. First born ni 9 years.
Kwani wewe ni nini hapa ndani?
Mm?
First born ni nani? Ulikuja nayo ama?
Hmm? Ah, hapana.
Hapana.
Eh.
Yake
Wangu.
Second born?
ni wake.
Second born ako na miaka 3.
Hiyo break mbona uliteka? Ulikuwa una sharpen kisu ama ni nini?
First born ile tulimpata kama harakati shamashama za shule hivi, Baada ya high school hapo ndio kuja kuwa serious baadaye.
Shule high school. Aha. Sisi time umekuwa ukijoke unakula kula wasichana wengine ndio tena unakuja ukuwe serious. Na mimi ulimkubalia joke tena rudi.
Tulikuwa tu na yeye tu, lakini hatukuwa tunaishi pamoja.
We were together, lakini sasa tulikuwa tuishi pamoja.
Mimi sasa basi juu huo first born ako na meno ya kuuma mbuzi. Mimi nawatolea mbuzi mzima. Simu ni wewe utatolea mama. Mimi natolea mbuzi yenye nataka kuona hiyo mbuzi ikikuliwa live. Nakuja na record tukikula. Mimi ni kichwa na supu tu unaweza nipatia. Lakini kabla ya hiyo, hii ni kitu tunafanya kwa kamera, ndio watu wa kamera waone juu ni wao wamenunua mbuzi, si sisi. Hata watu wa kanisa wakikulipia school fees shule, lazima waone kama kazi inaendelea.
Ah, naendelea.
Huwezi waambia tu kwa mdomo ati kuna person A, ati Madam George na George walikula. Hapana mami, lazima ukaribishe watu kwanza, watu mabosi wangu wenye watatoa hiyo mbuzi, wao ndio wanatoa hata si mimi.
Mm.
So maana ni 525,000 wote wakiamua kutoa sumni sumni, sio mmetajirika, tumemaliza shughuli. Hata hatutaki mingi, sumni tu, wanaenda tu kwa mpesa ama wanatuma one bob,
Kabisa. Na kweli. Mm,
si kazi inaisha.
kweli.
Kuja kuja wasalimie, si watu wabaya. Uko shy, hata mi niko shy, usijali. Lakini unajua hata njaa ndio inafanya nisikuwe shy. Sasa inabidi tu kuja hii side man, hii side ingine ndio nikiweka mic hivi nisi wanatutaka kwa mlima. Unajua ni jamaa wa mlima sana, napenda kutuona tu kwa mlima.
Ah.
Tuko sawa, kila kitu chonjo. Karibisha watu Kakamega County. Umekubaliwa kutumia Kiluhya ama Kiswahili ama zote, watajuaje tuko Kakamega?
Hello, hello. Eh, tumewakaribisha Kakamega County. Karibuni sana. Alafu watu wangu muendelee kusubscribe. Tell a friend to tell a friend. Hiyo tu.
Road to 1 million subscribers. If you are in Kakamega, tafadhali msituaibishe mashemeji.
Yeah.
Hakikisheni nikitoka Kakamega tuko 1 million subscribers. Hallelujah.
Amen.
Waambie wa subscribe, labda watakusikia zaidi kama Mr.
Hamjambo wote, nashukuru kwa hii shughuli yenyu na tunawakaribisha nyinyi wote Kakamega, mfili mko huru, mkuwe sawa kabisa bila wasiwasi wote.
George mwenyewe.
Kakamega kuna amani, kuna upendo, tunawakaribisha na ningeomba sana kwa niaba yenyu na niaba yetu, tunaomba tusaidiane kama Hustler tufike 1 million vile wamesema subscribers. Shukran.
Wow. Kula kitu nimefurahia. Nasema watoto wawili bana. Napenda pia salamu hata mimi
Kwani mzee nimejilinda vizuri.
ni chakula yenu. Nimeona chakula yenu wenyewe vizuri, ni very natural.
Mm,
Hazizeeshi na kila kitu. Omena, samaki hivi, avocado naona kila pahali, maembe kila pahali yani.
mm.
Huku tu, huku pia mtu anaweza sikia njaa kweli.
Hapana, kwa, kwa kujitakia.
Labda ni kujitakia tu, kujitakia tu.
Mm.
Mami, umesema wataka mbuzi, tumalize hii shughuli.
Mhm.
Leo mkule mbuzi, kesho mkule vile mtakula. Ikioza kama nyinyi wachoyo, mtaalika watu, ni shauri yenu. Mbuzi ni yenu. Mzee ni mzuri kwanza ama ni mtu mkora? Jua hapa ni kwa daktari, utanipata tena. Mripoti mapema.
Ah, ni mzuri.
Nikuulize, nimetembea mamiji mingi, mbona siku hizi ndoa za siku hizi hazidumu kama za kitambo?
Mhm. Nini hazidumu?
Mm,
Unapata zingine azin watu hawaheshimiani.
mm.
Hiyo cheating, ukora ni mingi mingi.
Hujai cheat.
Sijawahi. Nilikuwa na cheat kitambo before tukutane na yeye, but yeye sijawahi.
So yule ex ndio ulidharau. Ex wako na ulikuwa una cheat ex wako? Mbona?
Ah, hivyo tu.
Hey. Ulikuwa unamcheat na huyu. Alikuja kwanza kama mtu anadoea chakula ya wenyewe akanyakua. Si ndio?
Si mtu akilala
Bro bana. Sasa wewe si brother bana.
Mtu akilala akilalisha. So yeye hajalalisha.
Nikilalisha bado utachukua wangu.
Hapana, ilisharibika.
Si hata unakuwa na utu, unakuwa tu na utu kidogo. Wewe uliendea tu kwa brother tu amekundia bibi ukachukua bana.
Ah, iliharibika. Ah,
Hiyo si kitu nzuri. Hiyo bado tuta discuss tu na yeye.
sawa, atakueleza tu.
Ah, hiyo ni kitamu. Hiyo ni
Na upatangi anakupatianga stress.
Ah, kwa kweli bila kudanganya, maisha na changamoto, haswa maisha ya ndoa, kwa sisi tuko na experience ya ndoa ina changamoto zake, lakini ile zasema kwa 100% nampa asilimia karibu 99 za kunipa amani.
Wewe uko in love, mtu ako in love ndiye anapatia marks mingi sana. Hiyo ni love hiyo inaongea wewe.
Ile muda tumekaa naye.
Kati ya nafanya research na nafaa ni present hiyo data by December.
Yeah.
Kati ya wanawake vile wewe unajua na wanaume, kina nani sana wanachezana kwa ndoa?
Kati ya wanawake na wanaume, hiyo ni it's an obvious thing, kila mtu anajibu.
What is Mhm.
Watu wacheza sana huwa ni wanaume.
Wewe badala tutetee ushafa.
Ah, ah.
Wewe ni mwanaume ya.
Unajua hapa tumefikia hapa, tunaambiana tu ukweli, call a spade a spade.
Nataka huyu ni mwanaume yupi huyo? Tena ako na mama ashatetea tu, ako in love hata ameturuka kama boy. Yaani wewe unaturuka hivyo bwana.
Eh?
Unaruka maboys bana, watu wanakuona wa Kenya. Ja.
Hapa hii ndoa yetu tunaishi kwa kusema ukweli. Ujue tumekaa muda huu wote juu ya ukweli.
Mbona unasema, mbona unatuonea?
Hmm?
Juu sisi ndio hao wanaume.
Juu ukisikia story mingi online huwa ni wanaume online.
Hizi story unazisikianga wapi? Mimi online yangu naona ni wanawake.
Hmm? Ni sawa uona wanawake, lakini
Unasikianga patanisho
hata patanisho pia
ni wanaume.
wengi ni wanaume wenye shida.
Hebu nisikie bibi yako akisema. Wanawake ama wanaume?
Wanaume.
Mwanamke akicheza kama yule ex wako hakujua ulikuwa unamcheat na huyu, angejua aje?
Hiyo nilikuwa bado niko na mtoto but tumesema ndoa. That time sikuwa kwa ndoa.
So watu wako na utoto ndio wanacheza.
Si hapa tumefocus ndoa.
Sawa, sitawasumbua.
Eh,
Nataka kuwapatia challenge ndugu yangu.
Naam,
Shika hii. Huyu ni bibi yako. Mimi pia na document love na najua unampenda.
kweli.
Na amekuzalia, which you should really appreciate. Si wanaume wengi wamezaliwa.
Kweli.
Inaitwa wameweza kuzaliwa, kuzalishiwa, si ndio?
Kuzalisha, kuzalisha, kuzaliwa, kuzalishiwa, exactly. Naam,
So uko na yeye. Na mara mingi we take our wives for granted but they do a lot.
exactly.
And saa zingine pia na feel it's time una appreciate partner wako. Nataka kukupatia 30 seconds, hata mwambie maneno matamu afurahie, hata jione kwa mtandao anapendwa, hata watoto wakiona hiyo kitu anasema baba pia anapendwa. Na wewe pia unamshukuru kwa kukua kwa life yako hizi time. Watu wanapigana, watu kosana, hizo ni kawaida kwa kila mtu, si ni ukweli? But Mungu amewawezesha, mmefika pale mko hadi wa leo, hadi mnaweza tembea pamoja, si kila mtu anaweza.
Kweli.
30 seconds, 30 seconds tu, mwambie hata hiyo sitaki nisikie, hiyo ni siri yenu.
Babe, kwa ile mapenzi ambayo umenipa, yale ambayo yanafanya navutiwa sana kwako, yaani kinaweza sema ni kurusha tu shukurani na kusema kwa kuwa umenipenda, I will reciprocate the love that you're giving to me. You are making my heart feel relaxed, feel comfortable. Yani mi najihisi tu niko sawa, niko huru, sina wasiwasi, sina stress. Nakupenda sana mke wangu.
napenda pia.
Karibu.
Ah, kwangu naweza sema asante, tunakupenda tu sana. Sana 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 sana.
Nami pia nakupenda sana
You've been there for us, me and the kids. Na unatutake care vizuri. Na sitawahi ku as in tu sitawahi kukosa kukuheshimu. Heshima yako inabaki.
Nakupenda mama wa watoto wangu.
Unampenda kama
Nampenda sana mama ya watoto wangu.
na nataka kuemphasize hii juu niko na damu ya Uluya.
Mm.
Nataka kuambia wa subscribers, hata mimi ni Mluya kwa umbali na kwa ukaribu pia.
Mm. Mm.
Niko na damu ya Uluya sana. Those people think that Luyas are not romantic. Nimesikia some people who are very unromantic wanaharibia Waluya jina.
Mm.
This is the hub of romance. Nimetembea nimeona Luya men are very romantic.
Kwanza wangu.
Sijui mnapatanga hizi clues wapi ati people are not romantic. Si tuko hapa kwa TV mnawaona. Hao wenye mnasemanga si romantic sijui wanaona wanaonea wapi kwani?
Ndio.
Nashangaa.
Hey, ndio tunashangaa pia sisi.
You should withdraw and apologize.
So umeona mtu anapita tu wawili wawili. Kama wangekuwa si romantic sasa mtu angekuwa anapita kivyake.
Wawili wawili. Hapa so far 12 couples wamepita nikiona na bado nasonga.
Mm. Mm.
Mimi nimejitolea kutoa mbuzi under one condition. Juu mbuzi ingekuwa tu napatiana bua au angeshaenda na mbuzi wakipiga kelele, wengine wakuje wachukue mbuzi.
Yes.
Mimi niliambiwa unaamini bibi yako, bibi yako anakuamini. Mimi nataka nichukue simu tuangalie kama uko na mpango wa kando.
Ndio. Ni sawa.
Jiamini ba. Hey, kama uko na mpango wa kando, mbuzi haipo.
Kweli.
Kama hamna, tafadhali hata sitaki kuwa waste hata mnyeshewe, mngeshatoa simu muone kazi yangu rahisi sana. Meanwhile, ladies and gentlemen, tuko Kakamega County and if you haven't subscribed, tafadhali take your precious moment, subscribe to the only channel that delivers even when it's not pregnant. Ushaona channel kama hiyo? Hamjaiona, si ndio? Channel number one, the only flavor in the city, and we are none other than in Kakamega County. Na bado tuko hapa for one week and we love this place. Nyinyi ni watu wazuri, marvelous. I hope mtacheka hivyo after nimeangalia simu zenu.
Ndio, tacheka.
Chekeni ya mwisho if possible. Nataka uweke tu wakicheka hivi ya mwisho and then a few seconds later. Oh, mtacheka hivyo, si ndio?
Tacheka.
Amesmile ya mwisho huwezi jua. Utapata yule best friend wako mzee anapita nayo na huwezi jua. Leteni simu. Si unaona hata simu imekuwa ngumu kule.
Itakuwa ngumu.
Si mimi nangoja kwa mkono. Ladies first.
Ladies first.
Ushasikia tu Waluhya ni romantic na unataka tu ladies first. Kuna mishemishe.
Mm.
Uko na mtu.
Ah, ah.
Ama yule alirudi. Sasa nikusaidie ndugu yangu. Ushalipa ma? Bado. Najua watu wa huh?
Naenda introduction. Shaenda introduction, shajitambulisha huko.
Introduction. Washaji
Mahari in the next coming like 2-3 months.
au usikuwe na haraka. Tunangoja.
Tumekaa kwa muda.
Lakini naona ushapanguza engine, ushajua kama engine ni vizuri, umefanya road test, kila kitu iko sawa.
Na nguruma sawa kabisa, mashine iko sawa kabisa.
Umeona gari ina balance, mashini iko sawa.
German machine.
Ah, wewe umekubali. Hiyo ni German. Ah, wewe nimekukubalia. Kama juu ushafanya hadi service, kila kitu uko sawa.
Mm.
Wewe you are free to go. Apeleke vipi. Pia usingoje pia mashini iishe mileage ndio sasa unapeleka mahali. Lakini pia unaweza ngoja. Kishaisha mileage ile yenye wakisema hivi unasema ah, basi nimemwacha. Ah, chukua tu hii gari. Chukua tu basi na 50 bob. Nalipa hivyo. Lakini usifanye hivyo. Wa Nairobi ndio wanaishanga mileage haraka. Huko nyumbani pia ni wanaisha mileage haraka.
Hapana.
Nairobi unajua attack from neighboring communities, hostility. Well, hizo factors affecting iko very high.
Iko hai.
Ama factors facilitating mileage depreciation.
Ah, mileage depreciation.
Unapata unhealthy competition. Ndio. Sharp boy atakuja na gari amwambie baby girl, mbona unatembea? Na aende naye.
Hapa penye tuweke kutoka tao.
Haiko fair bana. Hii dunia ni mbaya. Sasa tuangalie na factors affecting huku ni gani? Attack from najua ni county wanasumbua everywhere. So, county members wakikuja na Land Cruiser si wamekumaliza bana.
Ukweli.
But tunawaambia wamchukue tu wakuachie basi kitu hata wasikuache bure. Angalianga yellow dots.
Na nikinyamaza sana mnafaa kuwa mnaomba. Naomba hiyo mbuzi kuwe.
Na mbuzi iko.
Uniweke password yako na kurudishia simu mami usijali. Tunaangalianga mundu kumundu. Kama mbaya mbaya. Kufa makanga, kufa dereva.
Kufa dereva.
Hii kitu pia husaidia. Saa zingine kuna jamaa aliniambia, mama, sasa nikiachana bibi yangu umenisaidia shida mingi umeniondolea sana.
Hawa kupendana.
Juu uchumi ni noma. Saa zingine uchumi na kutwanga ndugu yangu, hata mapenzi hatuna nguvu ya kupendana. Simu yako umenunua siku gani?
Si kitambo,
Kitambo ya?
kuna miezi 2.
Ndio maana sioni nini. Sioni messages huko.
Ana delete.
Unajuaje ana delete?
Kwani zinaenda wapi?
Like si ati sioni sioni.
Ziko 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 ukiangalia vizuri kuna mesi hapo, lakini za toka ninunue hata moja iko.
Sioni mingi. Wewe una delete zako.
Ah,
Ni vitu ushiki hivi nikuonyeshe nikuulize kitu. Deleting.
hmm.
Acha niulize mkubwa wangu kitu. Tunarudi, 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 tunarudi. But now that ametaja hiyo mambo ya kudelete, kuna mtu hapa anaitwa Shiandu, Shiundu, Shiundu. Ni Shiundu, hebu pronounce it.
Shiundu.
Shiundu. The last shot we had yesterday reminds me of her. Najua it's not good to say it, but all reminds me of her. And thanks. And that makes me to love you more. Bibi akanasema asante baby and don't forget about the stock juu sahii niko chini. Mtoto alikuwa mgonjwa na pia George hana anything sahi. So you can see how broke I am. Ati sawa, plus usilete tena stori za ule mama wa pale kwa kisiagi. Juu I can't even compare you to her. The only one thing nashindwa ulikataa kunizalia. It's been barely 2 years since we started sleeping together. And God willing, nitaongea na HR if she can employ you the better. Hautakuwa na mateso tena. In fact, I have been talking to George but issue ni moja, hajasoma sana kama wewe, so this can be the chance. So soon things gonna change. But amen baby, I hope you always delete messages juu last born wako anatumianga simu yako. I saw it ile siku tulikuwa kwa supermarket, but angejua plus receipts za lodging maybe anaweza zipata. But no worries, I will work on it. 2nd April nimepata thanks akiwa agent wa hapo kwa shop anakuanga mtiaji sana, siku anataka drama mob. Huyo ni kijana mdogo hajashika float sana, so kelele ni mingi. So after lunch ni aje to meet kama kawaida. Tinoni tuende huko. George alienda Kisumu, anarudi kesho jioni. We can meet huku, nitakwambia watoto wakilala, but ni kwa leo tu. Late night iko fine na mimi hati sawa. Naona kwa kumtu anakuja. 15th April I will call you later. Niko station, kuna kesi nashughulikia. Ati sawa my love, but hope nitakuona leo. Siku hizi hupiti kutusalimia. Second May, good morning my love, I missed you, but ulisema siwezi kuona kesho. Good morning too, we can still meet but hatuwezi kulana. Nanyesha bado naweza pitia but with my chocolate. Sawa, alafu stock uliongeza jana ama? Ati bado but nitaenda leo. I had some back pains, nitakuwa sawa. 23rd May, good morning Devin. Nakwambia leo niko na furaha. Gosh, I thought ilikuwa mimba. Finally zimekuja, nilikuwa na stress sana. Tulikuwa na stress kushika mimba yangu or what do you fear? Kwa Colin ati wacha kunicall sahi I'm busy please na hatuwezi meet. Shiundo shaundo shiundo shaundo ni nani? Unamjua? Ni jina ya mtu ama atueleze.
Hey,
Yo mlipatana nikauliza mtasmile after hii.
yani una biashara gani na Shiundu?
Simame tu hapa sino.
Biashara gani?
Listen to me, una biashara gani na Shiundu? Hey, bro, Shiundu, do you know Shiundu by the way?
Babe, ni nini?
Sijui.
Unajua Shiundu?
Ni nini?
Bro, Shiundu is my twin, ni twin wa brother yangu, wa baba yangu.
Twin ya babako.
Yes, ni anko yangu, twin kwa baba yangu.
Oh, babako alikuwa na twin brother.
Yes, if you don't know Shiundu, Shiundu ni baba yangu alikuwa na twin brother. So Shiundu is the person. Yani, what business do you have with Shiundu?
Babe, ni nini mbaya?
Babe sanga, who is your babe?
Si
Babe, babe sanga.
Yani bro, hey,
Usishe bro.
What is this?
Ndani.
You don't know Shiundu? Take. Sijasema ushike simu. Fungua, soma hizo message za Shiundu. Babe, I've done everything. Yani everything.
Babe, so relax tuende tuongee kwa
I relax what? Eh? Nikikutoa kwenye ulikuwa unakaaje?
Relax tuende tuongee.
Ulikuwa na matako hii? Eh?
Usikuwe hivyo, unaniaibisha kwa barabara.
No, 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 no. Don't touch me bwana, don't touch me.
Unaniaibisha.
Don't touch me, don't touch. Bro, Shiundu is my uncle, my real uncle. After the death of my dad, yeye ndiye alibaki kama babangu. Nasikia? Na tumelelewa.
Acha kumwambia kila kitu.
Listen, listen, listen.
Acha kumwambia kila sasa una expose kila kitu.
Yes, if were not for your mess, singesema. Just don't touch me.
Acha tuende tuongee kwa Tafadhali.
Don't, no, tunaongea wapi? Tunaongea wapi? Don't touch me. Don't touch. Let me explain this. After the death of my dad, ndio Shiundu ndio abaki kama mjomba wetu, kama baba yetu. Hata tumeenda kwenyu, tulienda kwenyu. Tukienda kwenyu, introduction leta nani?
Tulienda.
Tell this person, don't tell me. Don't tell me please.
Usikuwe hivyo. Babe, acha tuende tuongee kwa nyumba.
Unanijua? Do you know me? No, no, no. Ah, don't touch me. Tell, tulienda na yeye. Anamjua vizuri sana because amekuwa like our guardian. Nasikia? Tukaenda paka kupeleka mahari, tukaenda nimekufungulia biashara. True or false? Kama wewe tell this person, mwambie huyu. Nimefungulia biashara hujafungua ya gas.
Sasa yeye anaingiaje kwa maisha yetu?
Ni kweli? No, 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 listen to me.
Hata tulikuwa si tulikuwa tunaenda. Si tuende.
Don't touch me. Don't touch me. Please, I'm much annoyed. Do you know my anger? Nina hasira mbaya sana. Na nisikufanyie kitu. Listen to me. Nikamfungulia biashara ya kwanza bro. Unasikia?
Babe, ona.
Akakula. I've said don't touch me.
Relax.
Please. If you want peace, usiniguse.
Ona ni ona hata watu wanatuangalia. Si tuende tu tusort issue
Nini unasema? Nikamfungulia biashara ya kwanza. Leave me, nimesema niwache.
Twende.
Unasikia Kiswahili lakini kweli? Niwache. Baada ya kufungulia biashara ya kwanza akakula. Nikafungua ya pili nikakula. Look at the message I'm being read to. Mpaka you excuse me, listen to me. Look at me my friend. Look at me.
Babe, tulia.
No, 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 tulia nisikize. Nikiongea niangalie kwa macho. Nasikia? Look at me in my eyes. You have the guts kuita my uncle who is my dad kwa kitanda yangu.
Babe, twende.
Eh?
Twende tu tusort hizi issue kwa usikuwe hivyo.
Don't touch me. We cannot solve issue in the house.
Ah, twende tu.
Just leave me alone. Nisikize, just leave me alone. Unasikia? Na bro, when I finish, I'm much annoyed. Na nikimalizia nasema hivi, listen to me.
Ona, acha kumwambia kila kitu.
Go and do you know no.
Si wacha kumwambia kila kitu.
Ah, muulize, anajua bibi ya anko yangu alikufa?
Sasa una expose kila kitu.
Do you know that? Sawa, unajua alikufa? Do you know that?
Najua.
Unajua? Do you know what killer? My friend, yangu na yake imeisha. Go and know your status, please.
Ah, usikuwe hivyo babe.
No, no, just leave me. No.
Usikuwe hivyo. Sasa wewe hizi vitu umetoa.
Siko tu hapo ya Shiundu tu hapo. Kate tu hiyo kitu, siwezi sema kitu ndugu yangu.